Baada ya klabu ya soka ya Simba kuweza kupoteza mchezo dhidi ya watani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans kwa mabao 2-1, hatimaye msemaji wa klabu ya soka ya Simba Ahmed Ally kwa mara ya kwanza ametia neno baada ya kipigo hicho cha jana. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Ahmed Ally ameandika posti inayosema maumivu ni makali sana, akaweka emoji za kulia mbili. Akaendelea kuandika, hakuna anayeweza kujificha kwa kusema ni kawaida ya mpira. Mateso hayapaswi kuwa kawaida. Ukweli ni kwamba tunapitia maumivu makali mno. Kila mwana Simba leo anaugua kivyake. Poleni sana ndugu zangu, hakuna neno la kufuta machungu yenu. Mlichokitegemea sicho mlichokipata. Inaumiza sana. Yaani nikitazama macho ya wanasimba naona uchungu na maumivu yaliyopitiliza. Kiukweli mnateseka ndugu zangu. Akaweka emoji ya kulia tena. Anaendelea, tumeshapoteza, tutulie tuone tunaingiaje msimu mpya. Sio rahisi kusahau, lakini tunapaswa kujisahaulisha, maana ligi inaanza wiki ijayo. Ni muhimu zaidi kuanza vizuri. Panapovuja pameonekana. Tuwaachie wahusika wafanye maamuzi sahihi. Poleni wana Simba. Akaweka emoji tatu za kushukuru, emoji mbili za kulia. Ahmed Ally, kumbuka kuwa ni msemaji wa klabu ya soka ya Simba, ameonyesha uzalendo kwa klabu ya soka ya Simba jinsi gani ambavyo matokeo yamekuwa sio mazuri walioyapata jana, na ameweza kuwashukuru na kuendelea kuwapa moyo mashabiki wa klabu ya Simba kwamba wajipange na msimu mpya wa ligi kuu ambao unakwenda kuanza wiki ijayo. Basi usisahau kusubscribe hapo chini, kulike, kucomment pamoja na kushare kwenye channel yetu ya ZTV.